Na mtazamaji wa TV yetu online The JoFa Media ambao unaendelea kufuatilia matangazo yetu pote pale ulipo, tunasema asante kwa kuungana nasi na kuweza kufuatilia vipindi vyetu mara nyingine tena. Nikikualika usikose kusubscribe channel ya kwetu, usikose pia kulike na kushare matukio yetu ili wale ambao wanapatikana katika sehemu mbalimbali waweze pia kunufaika na vipindi vyetu. The JoFa Media TV yako online leo imetua katika kijiji cha Simbi. Simbi ni kijiji ambacho kinapatikana eneo la mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika tarafa la Fizi. Wale ambao wanajua kijiji hichi, hapo zamani katika hali ya kivita iliitwa Checheni. Na siku ya leo tumepata nafasi ya kuwasili kwenye kituo cha afya cha kiserikali cha Simbi hapa ambako tuliweza kupata nafasi ya kuzungumza na mmoja kati ya waganga ili tuweze kuelewa mambo mengi yale ambayo yanafanyika hapa katika kituo cha afya, ufanisi wa kazi, wanatenda kazi namna gani, matatizo na yale mengine yote. Na ndio kwa maana nitakualika mtazamaji usikose kufuatilia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi ili uweze kuelewa zaidi. Hata kama wewe ni kijana wa Simbi au kijana wa tarafa la Fizi, nafikiri utakuwa na mengi sana ambayo utaweza kunufaika katika kipindi hichi. Na ndio kwa maana moja kwa moja nipate nafasi ya kuweza kuzungumza na mganga ambaye amejisogeza karibu ya mic ya kwangu hapa mbele ya producer wangu Abu ambaye ataweza kufanya naye kazi leo. Mganga, asante na karibu kuweza kuitika mwaliko wetu na kuweza kutupokea katika kijiji cha Simbi. Upate nafasi ya kuweza kujitambulisha, wewe ni nani na unatenda kazi gani hapa kwenye kituo cha afya cha Simbi?
Asante, asante sana. Tumeshukuru kwanza kwa gisi mulifika hapa kwetu kwa hii kituo cha afya cha Simbi. Ni kituo cha serikali. Kwa majina mimi najulikana kwa jina la Patrick Kyomba, ndiyo niko muganga natunzaka hapa kwa hii kituo cha leta hapa, donc kituo cha serikali hapa kwetu Simbi.
Asante sana Patrick Kiomba, ndio mgeni wetu ambaye tumemsogeza leo, tutaweza kuzungumza naye. Ni mganga ambaye anatenda kazi hapa kwenye kituo cha kiserikali cha kiafya cha Simbi kama nilivyoweza kuwatanguliza kuzungumza. Patrick, tuambie hali ya kazi inaendeka namna gani hapa kwenye kituo cha afya cha Simbi?
Asante. Sawa, tunasikia gisi munasema kungambo ya gisi kazi yetu inaendelea hapa ku centre de sante yetu ya Simbi. Tunatumika kazi mzuri, na kwa gisi tunatumikaka kila siku na mchana na usiku, lakini shida tuko na matatizo fulani fulani zenye tuko nazo hapa kwetu. Saa vile tulipataka wakimbizi kutoka Mavigaragara kule ni wengi pale mukaa ya Malicha, lakini msaada wa madawa ndio iko kidogo hapa kwetu, lakini kungambo zingine kama tunapata mamisaada ya madawa tuko tunatunza vizuri.
Hii dawa ambayo mnakuwa mnaipa wagonjwa wenu hapa, mara nyingi mnakuwa mnazitoa wapi?
Ndiyo. Mara mingi kabla tulikuwa hatuyakamatiwa na OMS, tu OMS ilifikake kasema aseme tuangalie gisi ya kutunza watu, ya kusaidia watu kwanza mu miezi kadhaa, bo hata kama hawakudetermine mbele tulikuwa tunaenda uza kwanza madawa si peke kwa nguvu yetu binafsi, tunatunza mgonjwa analipa kidogo, ile kidogo yenye analipa tunaenda uza dawa, ile kuuza dawa ndio tunakuwa batunza. Tukaenda kutanisha zile dawa ziko zinakuwa za kidogo, watu ni wengi, ndio maana matunzo ikakuwa sawa inatingizika kidogo. Me wakati inaanza tutumia sasa madawa kidogo, na AIDS nayo siku ya leo nayo ilileta ingine msaada kidogo ya dawa hapa, ndio maana wakimbizi wote wenye tuko tunapata nao wanaanza pata matibabu yenye iko sawa kidogo, hata kama hatuyakuwa ku 100% madawa hazia kuwa zote za kuenea mu farmasi yetu.
Tofauti na hapa Simbi kati, wagonjwa wenu wengine wanatokea kwenye eneo gani?
Bo tofauti hapa kwetu Simbi, kwanza tu hapa kwetu Simbi kuko vijiji 10. Mwa ile vijiji 10, tofauti ya ile vijiji 10 na ile kaa ya Malicha ya wakimbizi bebe alitokaka Bigaragara, Hatuna ingine sehemu yenye wagonjwa wanatokaka, ni mwa ile vijiji 10 ndio yenye tuko nayo tu hapa kwetu Simbi.
Asante. Nikiangalia vizuri nyumba zenu za kupokea wagonjwa hapa kama mbili hivi, nafikiri kwamba vyumba vyenu vinatoshelea kabisa kuweza kulaza wagonjwa na waweze kupata huduma ya dawa vizuri.
Hapana, hapo kabisa ni hapana. Ndo tuko tuna sema sema kwa partenaire wetu baangalie gisi ya kutujengea ingine nyumba ya kabambi ya centre de sante, juu hii yenye iko hapa kwanza muko vitanda tatu tu. Mwa ile vitanda tatu tu tuko tunashindwa gisi ya kulaza watoto, wanaume, wanawake na ingine magonjwa kadhalika yenye hatuwezi changa na wengine wagonjwa, tuko tunashindwa gisi ya kuwajere. Lakini kama kuko partenaire mwata uza tusikilia huruma, anakwe tujengea nyumba ya kabambi hapa centre de sante ya kabambi, njo kupate kuonekana vyumba vya wanaume, vyumba vya wanawake na vyumba ya watoto na vingine na vingine, masalles d'isolement zile zenye mtu atazapata hata kaa yenye ko suspect na ugonjwa fulani, tunaangalia gisi ya kumuisoler mule juu asichangamane na wengine wagonjwa. Vraiment tutaweza furahia kama tunapata huyo partenaire wa kutujengea hiyo nyumba kabambi.
Asante sana. Tukiangalia kwa namna ya uzazi, mnakuwa na maternite ambayo inatoshelea. Je, vitendea kazi viko vizuri? Inakuwa namna gani upande huo?
Kungambo ya maternité mbo nayo kweli shirika yetu ya IMI ndio iliwezaka ijenga, lakini bado mule ndani kueneza kila kitu, kwa sababu mule ndani hamuna mavitanda na vingine na vingine vya mingi mingi. Sasa vile natoka kusema mavitanda, kutoka mavitanda utakutanisha mapense na vingine vingine, rangi hayapakaliwa fasi zote zile, hatuna lupango na wazazi wanastahili kuzala na baikalie mule mulupango déjà direct, ndio vitaweza kuwa mzuri na kukue hali ya mzuri.
Yaani unapenda kuniambia kwamba mama wa Simbi anapojifungua anajifungua kwa nguvu za muganga, anatenda kazi vile gisi inavyohitajika, lakini conditions za kazi haziko reini.
Ndiyo, hiyo ni kweli, kwa sababu tutaangalia kwanza kwenye atalala. Vitanda vinapashwa vikuwe, vingekuwa mzuri vitanda vikuwe vile vya vyuma, ile vitanda ya kupandisha wala kushusha, kukokota vya vile, hapana hivi vya masharpa, haiko mzuri. Anajifungua mzuri, lakini kwenye atalala haiko bien. Mamatela zingaliki za kidogo, mavitanda vile vile ni vya kidogo, lakini tutaweza furahia kwa partenaire kama anafika na kwetu tupatia vile, na sisi tutaweza onekana mzuri na kituo hii cha afya saa kungambo ya maternité tutaweza kutanisha na sisi tunajisikia fier.
Mtazamaji wa The JoFa Media, mgeni wangu leo ni Bwana Patrick, yeye anakuwa mganga kwenye kituo cha afya cha kiserikali cha Simbi huko katika eneo la mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarafani Fizi. Tunazungumza naye mapana na marefu. Tuangalie sasa upande wa wale wagonjwa ambao wanaelemewa zaidi. Je, mnalaza hapa ama mnawapeleka katika kituo cha ile ambao wanaitwa hopital de reference? Je, inakuwa namna gani kwa ngambo hii?
Ndiyo, kwa ngambo hiyo tuko na matatizo mingi. Kwa ngambo hiyo tuko na matatizo mingi kwa sababu kwanza tunapokea mgonjwa kuelemewa sana. Hapa kwenye tuko ni kituo cha afya cha leta, ni centre de sante, hatuna daktari. Kwa mfano tunapata cas d'urgence ya kumaternité. Saa yenyewe tunapata mtu wa vile ile mwaye tena ya transport ya kumtosha hapa mpaka ku hospitali ya Baraka wala ku hospitali general de reference ya Fizi, biko vina tukuia nguvu sana. Unakutanisha muganga iko mchana pale mjournée wala muganga mubusiku iko mugarde, vinabidi ule mgonjwa hajue atagonga kwa nani juu bamsaidia hata moto. Sasa vinabidi muganga ache kwanza nani wengine wagonjwa juu aende anatafuta motare akuye angalia gisi ya kusukuma ule mgonjwa ku kituo kikubwa cha afya cha Baraka wala ku hospitali general de reference Fizi, kwa sababu ya peut-être akifika mzuri angalie gisi ba médecin bataweza mshughulikia. Neno ya pili, tunapata cas ya damu, tunashindwa ya kufanya juu hapa hatupane damu, lakini tutaweza omba, ni ombi kwa leta itaweza tusaidia wala kutuautoriser juu tuone gisi ya kuanza tia damu hapa. Tunapata cas ya référence ya damu, mtoto anakaukiwa damu wala mtu mkubwa, kumtoa hapa ingie Baraka ni mbali sana, kuko kilomètres za mingi sana.
Na tutaweza hitaji ba partenaire wala zone de sante iangalie gisi ya kutusaidia juu tuanze tia damu na sie hapa juu watu wasikwe banakufia munjia.
Je, Simbi imeshaweza kupoteza mama mjamzito ambaye alihitaji upasuaji ama mzee ama kijana ama mtoto ambaye alielemewa zaidi kwa sababu ya urefu wa njia, kwa kumfikisha Baraka katikati ya njia ama kwa kupanda Fizi katikati ya njia ameweza kupoteza maisha?
Mbo kungambo ya pale mbo siyawahi kusikia hiyo neno. Mungu anakuwaka anatupiganishia ile wakati tunaona kama hii ni kaya anemia, yani ni mtu anapungukiwa na damu, tunamrefere direct. Mungu anasaidiaka bamwa banafikaka, na Mungu anakuku wakati yenye hatasaidia unakutanishe mtu swata na kufia munjia, lakini siyawahi kusikia mtu mwana kufia munjia wala moya mama mwenye anakufia munjia, hapana.
Asante. Kwa upande pia wa malipo hapa kwenye kituo cha afya cha Simbi, inafikia wakati mmempa mtu huduma na akashindwa kulipa bili ya hospitali na ikawa imefanya hospitali kukosa kukizi mahitaji mamoja kwa sababu wagonjwa wameshindwa kulipa ama wamelipa pesa ambayo haikufikia kiwango ambacho labda kingehitajika kulipa.
Ndiyo, wamoya wanashindwa. Tunapokea mgonjwa anaelemewa, tunamtunza. Ile wakati yenye tunakuwa mwambia sasa hapa banalipaka hivi, ule mgonjwa anatuambia mie sina hata sanfra, tunakosa gisi ya kumfanya, hatutamfungisha, hatutamfukuza, hatutamfaa kitu. Bo tunakuwa mwambia tu basi uende tu vile, juu hatutafunga mgonjwa, tunamwacha aende vile. Kuko hiyo tatizo kabisa iko natufikiria kila wakati.
Asante Patrick, kama utakuwa na ujumbe wa mwisho kwa wale raia wa Simbi, raia wa Simbi ambao wanaishi nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali ya Kongo na mashirika ya kiutu ambayo inakuwa natoa misaada ya huduma za kiafya ili kuboresha hali ya matunzo hapa katika kituo cha afya cha Simbi.
Ndiyo, neno yenyewe ndaweza sema kwanza ni kusema kama itaweza kuwa mzuri tupate wa partenere hata watano wa sita, juu angalie gisi ya kukua wanatusaidia kungambo ya dawa kwanza ya kutunza haba watu walisha kwa ba mingi kwa rahia ya huko Simbi pamoja na ile kaa yetu ya Malicha. Hiyo ni neno ya kwanza. Neno ya pili, na ile nasie tukue na kidogo ile wakati tunatumika kazi ya serikali, wale wafanyakazi nao wapate kupata kidogo ya kukula na kukumbuka jamaa yenye tuko tunaacha kunyumba kila siku tunakuye kukazi, tutaweza furahia batutengenezee vile. Neno ya tatu, tutaweza furahia batujengee centre de sante, nyumba ya kabambi kabisa, tupate kuwa na ile nyumba juu ya kuangalia gisi ya kugabula wagonjwa wenye banakuya kila wakati usiku na mchana. Kifupi njoo hii. Neno ya mwisho ni kuambia wenzetu waganga wote kama tukuwe na courage mingi ya kutumika kila siku, juu siku moja tu partenera na kuyaka. Asante.
Asante sana mtazamaji ambao unaendelea kufuatilia matangazo ya TV yako online The JoFa Media. Leo tulitua katika kijiji cha Simbi na tumepata nafasi ya kutembelea kituo cha afya cha Simbi kujua ufanisi wao wa kazi, matatizo ambayo wanakumbana nayo, na pia waweze kuleta ujumbe ambao unaweza kusaidia ili kuboresha huduma za kiafya eneo hili la mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Gilbert Wasoki Lobenda ndo alikuwa mimi, mgeni wangu kwenye meza yetu ya leo alikuwa Bwana Patrick. Tunasema asante kwa kuitika mwaliko wetu na kuweza kuzungumza nasi mganga Patrick.
Asante sana, na sisi tumeshukuru gisi mlitutembelea na gisi sauti zetu zitasikilikana. Tunasema tena karibu ingine siku na tutazidi kuonana. Mungu atutie pamoja. Asante.
The JoFa Media inakushukuru pia mtazamaji, lakini nakwambia usikose ku like, usikose ku share, lakini pia uweze kusubscribe channel ya kwetu ili usiweze kupitwa na yale ambayo tunakuwa tunakuwekea online kila siku, tukisema endelea nasi.